Okay, dear viewers, welcome again to Mtatuzi TV. Today we are proceeding with chemistry for Form 1, and today we are going to discuss the second topic, and that is laboratory technique and safety. So sit, relax and enjoy. And before proceeding, make sure you have pressed the subscribe button. After that, press the bell sign that will occur, and then select the word all. For doing so, you will be getting notification of the new video that I will be uploading to this channel. Thank you very much. Okay, sasa tunaenda kuangalia laboratory technique and safety. What is laboratory technique and safety? First of all, we need to know what is laboratory. So here we are going to see what is laboratory. A laboratory is a special building where scientific experiments are being conducted. Kwani swali linauliza nini ni laboratory? Kwa laboratory ni chumba maalumu ambacho au ambako scientific experiment zinakuwa zinafanyika. Ni chumba maalum ambako majaribio ya kisayansi yanakuwa yanafanyika. Hiyo ndiyo maana ya kiujumla kuhusiana na general meaning of the word laboratory. Hiyo ni maana ya kiujumla kuhusiana na neno laboratory. Sasa twende tukaangalie what is chemistry laboratory. Chemistry laboratory ni nini? Laboratory ya chemistry ni nini? A chemistry laboratory is a special building where chemistry experiments are being conducted. Kwa hiyo hiki ni chumba maalum cha kikemikali au ni chumba maalum cha chemistry ambako kimetengenezwa kwa ajili ya kufanyia majaribio ya kisayansi, majaribio ya kikemikia, majaribio ya kichemistry au majaribio yanaendana na somo la chemistry. A chemistry laboratory is supplied with gas, electricity and water. Chemistry laboratory yote ya chemistry lazima iwe ina gesi ndani yake au mitungi ya kuhifadhia gesi ambayo inakuwa nje ya jengo la laboratory imejengewa. Pia kuwe kuna umeme na pia kuwe kuna maji. Notably, working in a laboratory is fun because a lot of interesting experiments are done, but it can be very dangerous place for you and other if safety regulations are not followed. Hapa anasema kwamba working in a laboratory is a fun, yani kufanya kazi ndani ya laboratory ni kitu ambacho kinafurahisha kwa sababu vitu mbalimbali vya kupendeza vya kufurahisha, vile majaribio mbalimbali ya kupendeza ya kufurahisha yanafanyika humu ndani ya laboratory, lakini linaweza ikawa ni sehemu ya hatari sana kwako wewe and other na wengine kama kanuni za usalama hazikufuatwa. Kwa hiyo kama kanuni za usalama za kuwa laboratory hazikufuatwa, kama hazijafuatwa vizuri, basi laboratory inaweza ikawa ni sehemu ya hatari sana kwako wewe. Tuangalie sasa hizo sheria za laboratory, tuseme laboratory rules. Laboratory rules ni nini? These are the rules that help to avoid accident that may occur in the chemistry laboratory. Anaposema laboratory rules, anamaanisha kwamba hizi ni zile sheria ambazo zinaweza kusaidia, sheria zitakazoweza kusaidia kuweza kuepusha au kupunguza ajali zinazoweza kutokea ndani ya laboratory, na sheria zenyewe ni zifuatazo. They are as follows. Sheria hizo ni kama zifuatazo. Namba moja, number one, ask for permission to your teacher or laboratory assistants before you enter in the laboratory. Kwa hiyo sheria ya kwanza ni kuomba ruksa kwa mwalimu wako au kwa msaidizi wa mfanyakazi wa laboratory kabla ya kuingia ndani ya laboratory. Huwezi kujiingilia tu laboratory bila kupewa ruhusa ya mwalimu au mfanyakazi wa laboratory. Namba mbili, do not run or play in the laboratory. Hauruhusiwi kukimbia au kucheza ndani ya laboratory. Namba tatu, do not eat, drink, taste or smoke in the laboratory. Hauruhusiwi kunywa, kuonja ladha au kuvuta ndani ya laboratory. Namba nne, obey orders immediately from your teacher or laboratory assistants as to avoid accident. Pia fata taratibu au fata tii sheria au tii ule utaratibu ambao mara moja ambao unapoambiwa na mwalimu wako au Msaidizi wa laboratory ili kuweza kuepusha ajali. Kwa hiyo mtii mwalimu wako au msaidizi wa laboratory anapokuambia usifanye hivi, basi usifanye. Number 5, do not conduct any experiment unless your teacher or laboratory assistant tell you to do so. Uruhusiwi kufanya jaribio lolote isipokuwa mpaka mwalimu au msaidizi wa laboratory akwambie fanya. Number 6, do not switch on or off the gas and water taps till you are instructed to do so. Till you are instructed to do so. Kwa hiyo usiwashe na kuzima gesi ovyo au maji kuwasha maji au kufungua maji, tepu za maji bila kuwa kupewa maelezo ya kufanya hivyo. Hiyo namba 6. Namba 7, report accident immediately to the laboratory teacher responsible or laboratory assistants. Kama kumetokea ajali au kumetokea tatizo lolote, basi mara moja ripoti au toa taarifa kwa mwalimu wako au msaidizi wa laboratory. Namba 8, wash apparatus before and after using them. Namba 8 anasema kwamba zioshe hizo apparatus kabla hujatumia na baada ya kuzitumia. Namba 9, wash your hand after conducting any experiment. Wash your hands after conducting any experiment. Osha mikono yako baada ya kufanya jaribio lolote la kisayansi. Ukishakuwa umemaliza tu basi osha mikono yako. Number 10, observe the safety labels on the containers of the chemical and take necessary precaution. Namba 10 na ya mwisho anasema kwamba zitazame zile lebo zilizokuwepo katika zile container za kuwekea chemical na pia uchukue tahadhari za ulazima, kwa sababu zile lebo zinakuwa na maana kamili. So these are the laboratory rules and technique, laboratory rules. So now let us see safety measure for a chemistry laboratory. Hapa tuangalie tahadhari za kiusalama kwa ajili ya laboratory chemistry. Tahadhari za kiusalama ambazo unatakiwa uzichukue wakati unapokuwa ndani ya laboratory ya chemistry. Vitu gani unatakiwa uchukue tahadhari nazo? Number 1, all chemicals should be well labeled to prevent a student from taking them. Hapa naona hawajamalizia kwamba all chemicals should be labeled well to prevent a student from getting accident, kwamba chemicals zote zinatakiwa ziwe zimewekwa lebo ili kumzuia mwanafunzi asiweze kupata madhara. Namba 2, laboratory should contain first aid kit which will be used when people get accident. Pia laboratory inatakiwa iwe na kiboksi cha huduma ya kwanza ambacho kitatumika wakati mtu amepata ajali. Namba 3, chemicals that easily react with each other should never be stored together. Kemikali ambazo kwa urahisi zinaweza kupambana zenyewe kwa zenyewe hazitakiwi kuwekwa sehemu moja. Namba 4, there should be fume chamber in the laboratory to minimize unexpected gas leaks or emission. Kunatakiwa kuwe na chemba ya kutolea hewa chafu katika laboratory ili kuweza kupunguza unexpected gas leak, kama kuna gesi au mtungi wa gesi au iwe mrija wa gesi umepasuka pembeni au umetoboka, basi ili iweze kutoka mara moja. Number 5, all students must wear safety glasses, goggles at all time. Kwa hiyo maana yake hapa wanafunzi wanatakiwa wavae safety glasses, yale mawani ambayo ya usalama au goggles kwa ajili muda wote wanapokuwa ndani ya laboratory. Kuna yale mawani ya usalama ambayo unavaa ili kuzuia chemicals zisiingie kwenye macho yako. Number 6, shoes (no sandals) must be worn at all time, kwamba viatu au sandals, viatu vya wazi visivaliwe muda wowote unapokuwa ndani ya laboratory. Bare feet or open shoes are not permitted in the laboratory. Kutembea miguu pekupeku, kutembea pekupeku au kuvaa vio au open shoes au kuvaa viatu ambavyo vya wazi kama sandal haziruhusiwi ndani ya laboratory. Number 7, all students must wear lab coat at all time. Wanafunzi wanatakiwa wavae yale makoti ya laboratory muda wote, yale makoti ya kidaktari yale kwa ajili ya kuzuia mtu asipate madhara. Number 8, all students Should know the location of the extinguishers and fire blanket. Wanafunzi wote wanapokuwa ndani ya laboratory wanatakiwa wajue sehemu za mitungi ya kuzuia, ya kuzimia gesi ilipo, ya kuzimia moto ilipo na mablanket ya kuzimia moto. All students should know the emergency evacuation route. Pia wanafunzi wanatakiwa wajue njia ya dharura ya kutokea endapo kama kuna ajali imetokea ndani ya laboratory. So thank you very much for listening. Make sure you subscribe to my channel for getting more notification of a new video that I will be uploading to this channel. Thank you very much.